Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ex wa msanii Harmonize, mwanadada Jacqueline Wolper, ameamua kumchana vikali sana ex wake Harmonize na kudai kuwa ni mtu pekee ambaye anaendekeza sana mapenzi na hawezi kupata mafanikio makubwa sana, na akamkompea na msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi kipindi Harmonize yupo na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Jacqueline Wolper, Harmonize alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, na kipindi hicho msanii Harmonize alikuwa bado hajajipata na Jacqueline Wolper alikuwa bado ni mwigizaji wa filamu tu, hivyo wote tunaweza kusema walikuwa hawajajipata, japokuwa Harmonize alikuwa amezama kwenye penzi zito la mwanadada Jacqueline Wolper, licha ya watu kuwasema sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Jacqueline Wolper amempita kiumri kwa kiasi kikubwa sana msanii Harmonize. Lakini Jacqueline Wolper ni star wa kwanza kabisa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize, kipindi ambacho Harmonize ndipo amejulikana katika record label ya WCB Wasafi. Sasa swala kubwa, Jacqueline Wolper ameamua kuongea na kumchamba vikali sana msanii Harmonize, kwani anadai amekuwa ni mtoto ambaye hajitambui, lakini pia haelewi anataka nini. Kitu cha kwanza ambacho Jacqueline Wolper alikiongelea ni kwamba Harmonize amekuwa ni mshamba wa mapenzi. Ukiangalia wanawake ambao amekuwa nao, anaona masifa tu kwenye mitandao ya kijamii kuwa na wanawake wenye mashepu makubwa kama mwanadada Posh Queen tumeshuhudia amedumu naye kwenye mahusiano kwa takribani mwaka mmoja na nusu, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo ameyapata kipindi chote ambayo amekuwa na mahusiano na mwanadada Posh Queen, licha ya Posh Queen kudai kuwa Harmonize amekuwa akifanya mambo mengi sana kwenye maisha yake, lakini Jacqueline Wolper anadai kuwa Posh Queen alikuwa akimchuna tu msanii Harmonize na kumwacha hapo mpaka Posh Queen amefikia hatua ya kujenga nyumba kupitia hela za msanii Harmonize. Basi Jacqueline Wolper amedai kuwa bado hashtuki, yani ni kwamba Harmonize amekuwa ni mshamba sana, anashindwa kufanya mambo ya muziki, anaamua kujikita sana sana kwenye mambo ya wanawake. Hicho ni kitu ambacho kitaendelea kumtafuna kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunaweza kusema Jacqueline Wolper ni moja kati ya wadada ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana baada tu ya kuamua kuacha maisha ya kistaa. Kuna moja ya interview ambayo ikimuonesha Jacqueline Wolper akiongelea maisha yake ya nyuma na mpaka maisha ya sasa, basi unaweza kusema maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana, na kitu pekee ambacho kilimbadilisha maisha ya Jacqueline Wolper basi ni baada tu ya Jacqueline Wolper kuitwa mama. Kwa sasa hivi Jacqueline Wolper ni mama wa watoto watatu ambao amezaa na mwanamitindo maarufu anajulikana kwa jina la Rich Mitindo. Japokuwa watu wengi wamewasema sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Jacqueline Wolper anapenda watoto wadogo kwa sababu Rich Mitindo ni kijana ambaye Jacqueline Wolper amempita umri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mafanikio makubwa ambayo Jacqueline Wolper ameyapata baada tu ya kuacha maisha ya kisanaa, basi amedai kuwa amepata mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwa sasa hivi Jacqueline Wolper hasuki nywele za gharama, havai cheni za gharama, na alishawahi kuhojiwa na kudai kuwa kwa sasa hivi anawatengenezea maisha ya watoto wake na ameamua kuacha maisha ya kisanaa kwa sababu ni maisha ambayo yanapita na ni ushamba na bado ni utoto tu ambao watu wengi bado hawajaondoka katika utoto huo. Sasa ameamua moja kwa moja kumvaa msanii Harmonize kuwa ni moja kati ya maex zake ambao hawana akili, lakini pia wanapenda sana mambo ya wanawake kwa kiasi kikubwa. Na ukiangalia kitu ambacho Jacqueline Wolper amekiongea, basi tunaweza kusema ni ukweli. Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanaendekeza sana mahusiano ya kimapenzi na wadada wanakuwa wanamrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kipindi ambacho Harmonize yupo na mwanadada Kajala, baada tu ya kuachwa na Kajala aliingia katika stress nyingi sana na kuamua kuanza kunywa pombe na kukesha baa, huku Kajala akiendelea na maisha yake kama kawaida. Na ndiyo maana Jacqueline Wolper amedai wadada ndiyo watu ambao wanampoteza kwa kiasi kikubwa sana msanii Harmonize, na kama anamsikia Jacqueline Wolper, basi Jacqueline Wolper ametaka kumshauri kuwa aachane na mambo ya wanawake na aamue kufocus kwenye mambo ya mziki kama ambavyo msanii Diamond ameamua kufocus kwenye mambo ya kimziki. Jacqueline Wolper ameamua kumshauri na kumwambia kuwa aachane na mambo ya wanawake kama anataka kupata mafanikio makubwa kwenye mambo yake ya kimziki na aangalie maisha yake, sio kuangalia wadada ambao wana makalio makubwa. Lakini pia ukiangalia kitu ambacho Jacqueline amekiongea, basi tunaweza kusema ni ukweli. Kwa mwaka uliopita 2024 tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz ameamua kuachana na mambo ya wanawake. Sijui ni nani ambaye amemshauri, lakini Diamond amejikita kwa kiasi kikubwa sana kwenye sanaa yake ya muziki mpaka kumpatia mafanikio makubwa sana katika mziki wake. Kwa mwaka 2024 uliopita, msanii Diamond ameiwakilisha Tanzania mara kadhaa katika nchi za wenzetu. Ukiangalia alipotumbuiza katika ugawaji wa tuzo za CAF, hakuna msanii yoyote wa Tanzania ambaye amewahi kupata show kubwa kama ambayo msanii Diamond amealikwa 2024 uliopita. Sasa Jacqueline Wolper ameongea swala hilo kwa sababu amedai kuwa Harmonize ni mtu ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, mambo ambayo anayafanya kwenye mitandao ya kijamii basi anamkwaza sana, yani anatakiwa kuachana na ule utoto ambao alikuwa nao hapo nyuma. Jacqueline Wolper anadai kuwa hela ndo kitu ambacho kimembadilisha kwa kiasi kikubwa sana msanii Harmonize, kwani kipindi ambacho alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi alipokuwa katika record label ya WCB Wasafi hakuwa na huo ushamba wa kupenda wanawake ovyo ovyo, lakini baada ya kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, basi akaanza kushika vihela, vimeanza kumchanganya na kuona kuwa anaweza kuwa na mwanamke wa aina yoyote, na ndiyo maana anachagua wanawake ambao wana mashepu makubwa na kuona ni masifa kwenye mitandao ya kijamii. Na yeye mwenyewe msanii Harmonize tumekuwa tukimuona na kumshuhudia akijisifia sana kuwa yeye ni mwanaume au msanii wa kipekee ambaye anamiliki wadada warembo mara kwa mara, kwani amekuwa ni msanii mwenye hela, lakini pia msanii ambaye anapendwa sana na wanawake. Sasa Jackie ameamua kumchamba kuwa sio wanawake wanakupenda, bali wanapenda tu hela zako. Unatakiwa kuachana na mambo ya wanawake na kufocus kwenye mziki wako ili mradi tu uweze kupata mafanikio makubwa, kwa sababu ukiangalia record label ya Konde Gang ni kama vile msanii Harmonize record label hiyo imemshinda kuongoza, na hakuna msanii ambaye anatamani kusajiliwa katika record label hiyo, kwa sababu Harmonize hawezi kuendesha record label kama ambavyo anaendesha msanii Diamond Platnumz. Huo ni ushauri ambao ex wa Harmonize Jacqueline Wolper ameamua kumpa tu kama ushauri wa bure. Kama atauchukua ni sawa, lakini kama atauacha basi pia ni sawa. Yeye Jacqueline Wolper ameamua kumshauri tu kama ex wake ambaye aliwahi kuwa naye hapo nyuma. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.